Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION straight kutokea New York City nchini Marekani. Unaambiwa Harmonize ameweza kuperform na amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kupanda kwenye jukwaa pamoja na wasanii wengine maarufu duniani kote. Natambua wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama show ya Harmonize, namna ambavyo aliweza kuperform akiwa pamoja na wasanii wengine wakubwa, basi wana jambo ambalo wana uwezo wa kusimama na kuelezea kulingana na namna ambavyo Harmonize aliweza kuipata nafasi ile ya kuweza kusimama kwenye stage na kuweza kuperform pamoja na wasanii hao. Of course, miongoni mwa watu ambao hawakupata nafasi, niwaambie tu ya kwamba Harmonize aliweza kuungana na wasanii wengine kwenye tamasha ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la OneAfricaMusicFest ambalo limefanyika nchini Marekani. Lakini vile vile Harmonize aliweza kujumuika na wasanii hao, ambapo kwa upande wake alipata nafasi ya kuweza kuperform wimbo ambao alikuwa amemshirikisha Awilo Longomba, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilifanikiwa kuweza kufanya vizuri kwa Tanzania na kufikia hatua pia kuweza kuingia kwenye trending tab mpaka nafasi ya kwanza kwa nchini Tanzania. Unavyonisikia, ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Harmonize, utakutana na huu ujumbe ambao ninausoma kwa ajili yako. Ni message ambayo Harmonize ameweza kuiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu mojawapo ya kuwapasha wana HAS BILLION juu ya kile ambacho kilitokea pale New York City kwenye hili tamasha kubwa zaidi ambalo limefanyika nchini humo. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Harmonize ameachia ujumbe ambao unasomeka hivi: New York, love you so much and this is elephant, kwa kuweka emoji za tembo, na then baadaye akaweka hashtag ya attitude, the biggest song in the world. See you next time LA, and you are the next one in October 9, akimaanisha kwamba New York City amemaliza kuperform kile ambacho kilikuwa kinatakiwa aweze kuperform, lakini pia kituo kingine kinachofuata kwa upande wa Harmonize ni maeneo ya LA, Los Angeles, ambapo anategemea pia kuweza kwenda pale kwa ajili ya performance, na ni moja kati ya vitu ambavyo binafsi nimepata ya time ya kuweza kukutana navyo, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kutokea nchini Marekani. Lakini vile vile mwana HAS BILLION miongoni mwa wadau wakubwa ambao wamejitokeza mara baada ya kuona kile ambacho Harmonize alikuwa amekipost kwenye akaunti yake ya Instagram ni Awilo. Awilo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amekuja kwenye akaunti hii ya Harmonize na kuachia pia emoji za fire, na then baadaye akaandika this is attitude, A T T I T U D E, this is attitude, akimaanisha A T T I then na T U D E, akimaanisha jina la wimbo ambao Harmonize ameuperform, yani attitude. Lakini pia Harmonize aliweza kukutana na hii comment ya Awilo akasema of course my big brother I see you, na akaamua kuja pia kuachia emoji ya love kama sehemu ya appreciation kwa kile ambacho kimejitokeza, na then baadaye akawa ameshare na sisi na tumepata ya time pia kuweza kuona kile ambacho pia alikuwa amekiandika. J Bring amekuja akachia emoji za moto, lakini pia Galasa ameachia emoji za moto, Michael ameachia emoji za moto, Baby Bylon ameachia emoji za moto, Mr Tairo ameachia emoji za moto, akamalizia na Konde kuashiria kwamba amekubali kile ambacho amekifanya. SK amekuja akasema Hamo Mabeo, tumeiona kazi yako. Ni moja kati ya comment ambazo zimeweza kuja hapa na zikaweza pia kuachilia kile ambacho na yeye pia ameamua kukionesha. Nimepata airtime pia kutoka kwa Sky, amekuja akaandika hivi: vipi wewe haumtakii aliyekusaidia heri ya kuzaliwa? Ni swala ambalo ameulizwa Harmonize. Of course we know that ya kwamba leo ni siku ambayo Diamond Platnumz anakumbuka siku ya mfanano wa kuzaliwa, na kwa upande wa Sky Shures anauliza vipi wewe haumtakii aliyekusaidia Heri ya kuzaliwa. Ni moja kati ya comment ambayo imeweza kujitokeza hapa, lakini pia kuna moja kati ya watu ambao amekuja akasema naona wamekonde mmecharuka. Okay. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akamuuliza hata huku pia kaka upo? Moja kati ya comment pia ambazo zimeweza kujitokeza hapa na kuweza pia kumsaidia. Lakini pia kuna mtu ambaye ameweza kujitokeza na kuuliza swali pia kwa upande wake. Anaita Ntahindwa Protocol, anamuuliza brother, kwani wewe kila aliyekufikisha hapo ulipo akifanya jambo lolote lazima ushughulike nalo? Ni moja kati ya maswali ambayo ameamua kuuliza kwa upande wake. Kwani wewe kila aliyekufikisha hapo ulipo akifanya jambo ni lazima ushughulike nalo? Bonge la swali pia kwa mwana HAS Billion, @MwanaHasBillion. Kwani kila aliyewahi kukusaidia kwenye maisha yako ukawa huyu ambaye leo hii tunapata nafasi ya kuweza kujumuika kupitia HBTV na platform za HAS Billion, huwa unashughulika naye? Ni swali tu ameuliza, lakini nimeipata ya time pia kuweza kukutana na comment zingine. Kwa mfano Jonas anasema leo pesa ipo kwani umejaza. Moja kati ya comment pia ambayo imeweza kujitokeza. Nimepata ya time pia kuweza kuona baadhi ya watu ambao wamejitokeza nao. Kwa mfano IMDizo anasema wameiona hiyo, kwani hiyo ni noma zaidi. Moja kati ya comment pia ambayo mnaweza kukutana nayo, ningesema sina budi pia kuweza kushare ni mwana HAS Billion. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja hapa akasema Tembo, kiukweli kabisa wewe ni noma zaidi ya noma. Nikapata kuzisoma comment positive zote, sikuhitaji kabisa kusoma comment negative, na kwa upande wa comment negative zilikuwa ni chache mno. Kwa mfano miongoni mwa comment ambazo zimejitokeza hapa na zikaonekana kwamba zilikuwa haziko vizuri sana ni comment ya Rich. Amekuja akacheka sana, then akasema watu hata hawaelewi anachoimba jamani, wanashangaa. Halafu hii itakuwa alikuwa mfunguzi wa show, mbona kuna viti havina watu? Moja kati ya swala ambalo limeweza kuulizwa. Lakini pia Shakiru anasema hakuna msanii hapo, kiukweli watu hata hawajui wanaangalia ni nini hapo. Moja kati ya comment pia ambayo imeweza kujitokeza. Yao anasema mfunguzi wa show jamani, anatia aibu hata kama anapambana. Do noma. Mwingine amekuja akasema halafu huyu jamaa anazidi kunenepa ise, amekaa kama tenki la lita buku. Du bwana, hizi comment zingine sio nzuri eh? Yeah, sio nzuri. Ndio nini sasa, msanii ukipata nafasi kama hizo onesha uwezo wako. Sasa hawakuelewi, huna cha kuwashawishi, waletee vibe, wanakuangalia tu bwana. Du bwana kuna mtu anasema kucheza mwachie Msami. Du amechia emoji za kucheka. Ni comment ambazo nadhani hapa zilikuwa zinaleta changamoto kwa Harmonize, lakini all in all ni kwamba ameperform nchini Marekani, lakini pia ameipata ya time ya kuweza kujumuika na wale ambao walipata ya time pia kuweza kuperform kutokea nchini Marekani. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita mwana HAS Billion, na of course nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na hiyo ndo show ambayo Harmonize ameionyesha kutokea nchini Marekani. Natambua utakuwa pia umepata nafasi ya kuweza kushuhudia kile ambacho yeye amekifanya. Niambie kwa njia ya comment mwana HAS Billion, yapi ni maoni yako kwa kile ambacho Harmonize ameweza kuperform kutokea New York City nchini Marekani. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha pia hakuna story ambayo inakupita. Lakini pia Instagram unaweza ukatupata kwa jina la HBTV, napo pia tunakusogezea update zingine nyingi tu kutokea kule. Endelea kwa sehemu ya HAS Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike.